Kristo kwa ajili ya wokovu wa walimwengu. Akisha kufundisha watu kutoka katika mtumbwi wa Petro, Yesu anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini, endesha mtumbwi wako uende sehemu yenye kina ukavue samaki. Najua kwamba Yesu hakuwa mvuvi, Petro alikuwa mvuvi, na kwa uelewa wa mvuvi, saa za mchana sio saa mwafaka za kuvua samaki. Ndio maana Petro akasema, tumehangaika, tumejisumbua usiku kucha, hatukupata hata dagaa. Sasa wewe unatuambia twende na mchana huu tukavue samaki, wapi na wapi? Haidhuru, Petro ni mtii, anamtii Yesu. Ninadhani alishawishika kumtii akisema, haidhuru, ngoja tufanye utakavyo, lakini utajionea mwenyewe kwamba hatutapata kitu. Ndugu zangu, muda wa Mungu ndio muda ulio sahihi, na namna ya Mungu ya kutenda ndiyo namna iliyo sahihi. Kwa hiyo Yesu anapomwambia Petro tweka mpaka kilindini, anajua pia kwamba atamwezesha avue samaki. Na tumeambiwa wakavua samaki wengi, hata vyombo vyao vikawa hatarini kuzama. Tukio hilo la uvuvi uliotukuka linamwongoa Petro, linamfanya imarike katika imani, linamwondolea woga na kutoamini, na anasogea kwa Yesu, anamuinamia na kumuungama. Ondoka kwangu, e Bwana, kwa kuwa mimi ni mdhambi. Ondoka kwangu, e Bwana, kwa kuwa mimi ninasongwa na maovu. Na Yesu haogopeshwi na vilema au mapungufu ya Petro. Ndio maana anamwambia kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Ndugu zangu, mtakaopewa daraja leo la ushemasi, la upadre, mnaitwa mkawe wavuvi wa watu. Kwa maneno mengine, mkawe vyombo vya wokovu, mkaihubiri Injili, mkatangaze habari njema kwa kila kiumbe, na muitangaze sio kwa vionjo vyenu, sio kwa faida yenu, bali kwa wokovu wa wale mtakaowahubiria, kwa wokovu na usitawi wa ulimwengu. Katika somo la pili tumemsikia Paulo mtume akitamka Huruma alilinyanyasa kanisa, alilitesa kanisa, alikuwa adui wa Injili. Huyo aliyekuwa hivyo, Mungu amependa kumteua awe bingwa wa Injili. Na leo tumemsikia akisema hasha asione fahari katika jambo lolote, ila katika kuihubiri Injili ya Kristo, Kristo msulubiwa. Ndugu zangu, tunawaombea nanyi muwe thabiti, muone faraja na fahari katika kuihubiri Injili. Mfanye hivyo hadi muifikie tuzo ya milele mbinguni. Leo ndugu zangu, ni siku ya mavuno mazito. Mashemasi wanne ni idadi nzuri na mapadri wanane ni idadi nzuri. Tumshukuru Mungu. Lakini tusibweteke. Tujue kwamba tamko la Kristo bado ni kweli. Mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya mashemasi wanne na mapadri wanane, tuendelee kujifunga kidete na kumwomba Mungu aendelee kuwaita vijana wengi wenye afya ya roho na mwili, wenye akili nzuri, wenye tabia nzuri, waweze wakamfuata na kujitolea kutenda kazi yake. Nanyi wazazi mnaonisikiliza, napenda kualika mshirikiane na Mungu aliyewapa furaha na faraja ya kuwa wazazi. Mpende kuwalea watoto wenu vizuri, mwaelekeze kwenye miito mitakatifu. Muone fahari kama mtoto wako anaitwa awe mfuasi na mtumishi wa Kristo, mfuasi na mtumishi wa habari njema. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Basi baada ya homilia hiyo ya Baba Askofu, ni nafasi ya kuwaita makandideti ambao watakaopewa daraja ya ushemasi. Wenye kupewa daraja ya ushemasi tunawaomba waje hapa mbele. Frateli Brian Waswa anasindikizwa na wazazi wao. Frateli Brian Waswa ni mzaliwa wa Uganda, amefanya falsafa katika chuo cha Mwanga wa Kristo na teolojia katika chuo cha Jordan. Wa pili, Frateli Joseph Abongo.
Frateli Fabian Wawi Wesonga.
Nipo.
Frateli Fabian Wawi Wesonga ni mzaliwa wa Kenya. Anafanya falsafa yake katika chuo cha Mwanga wa Kristo na teolojia katika chuo kikuu cha Jordan. Anayefuata ni Frateli Lubega Ngosanga, ni mzaliwa wa Uganda. Amefanya falsafa yake katika chuo kikuu cha Lumen Christi na teolojia katika chuo cha Jordan. Hao ndio mafrateli wetu wanne watakaopewa daraja ya ushemasi. Hivyo basi namwalika Baba Gombela ambaye atakayewatambulisha kwao kwa Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam Yuda Tadei Ruwa'ichi. Karibu Baba Gombela kwa ajili ya utambulisho.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wameonekana wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu ili wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu. Basi nawaalika hawa ambao tayari wamekuja mbele waweze kurudi mahali pao, halafu wale watakaopata daraja la padri mashemasi wetu waweze kujongea mbele. Shemasi Sentamu Rutitiko.
Nipo.
Shemasi Sentamu Rutitiko ni mzaliwa wa Uganda. Amefanya falsafa yake katika chuo cha Mwanga wa Kristo na masomo yake ya teolojia katika Jordan University. Shemasi Dennis John Ndindi.
Nipo.
Shemasi John Ndindi ni mzaliwa wa Kenya. Amefanya falsafa yake katika chuo cha Mwanga wa Kristo Arusha na masomo ya teolojia katika chuo cha Jordan Morogoro. Shemasi Michael Mwangi.
Nipo.
Shemasi Michael Mwangi ni mzaliwa wa Kenya. Amefanya masomo yake ya falsafa katika chuo cha Mwanga wa Kristo na masomo ya teolojia katika chuo kikuu cha Jordan. Shemasi Francis Ndimuli.
Shemasi Grigori Mua Mutisia.
Nipo.
Shemasi Grigori Mutisia ni mzaliwa wa Kenya. Amefanya falsafa yake katika chuo cha Lumen Christi, yaani chuo cha Mwanga wa Kristo Arusha, na masomo ya teolojia katika chuo kikuu cha Jordan. Shemasi